Lilo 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 lilo. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri. Mishafika nipo hapa toka alfajiri yo. Agesti nsharipa ni mambo yapo shwari. Avara kama mtu fanya uwai. Mwezio nimekumiss mamilo. Usipokuja kia Mungu nitaumia lo. Sana.
Yo, ni Balaa MC, umekuwa ukimsikia mtaani sana, ngoma yake inapigwa sana na tumepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu kumfahamu Balaa MC ni nani, MC Balaa ni nani, na Nakuja imekuwa ikifanya vizuri sana mtaani bila kumjua yeye ni nani. Tumempa nafasi pia umjue kupitia SamMisago TV. MC Balaa, inakuwaje?
Da fresh vipi?
Uko poa?
Sana.
Ngoma imekuwa kubwa sana mzee wangu, yani imevuka hata matarajio ya watu wengi, mimi naamini. Kwako hii unaionaje?
Da, mimi naona Mungu anasaidia.
Okay.
Mungu anasaidia, ngoma imeenda na inazidi kwenda. Watu wasioisikia wengine sasa wanazidi kuitafuta. Yaani ngoma inazidi kupaa.
Inapepea.
Mungu anasaidia.
Okay. Sawa, mimi nakujua kama MC Balaa au Balaa MC na Nakuja ndo ngoma ambayo imefanya mimi na wewe tukafahamiana pia kwa sababu nimekufuatilia muda mrefu sana. Watu wanataka kufahamu before MC Balaa unaitwa nani, jina lako, safari yako kidogo mpaka kufikia hapa tumekutana kwa ajili ya mahojiano.
Da, mimi jina langu halali naitwa Hussein Mashaka Abdallah.
Okay.
Mimi mtu wa Tanga, Mzigua mimi.
Mkazi wa wapi? Basi najua mwanangu wewe mtu wa pwani bwana, Kibiti huko umekuwa maarufu sana Mbagala Mbagala, ngajua umetoka pwani.
Hamna. Kule nimekaa kule kuna sehemu wanapeta pa Kisemvule. Nimekaa pale afu tuna kiwanja kule kule.
Okay.
Kwa nilikaa kama mwaka mmoja katikati hapo, miaka katikati hapo. Kwa watu kule wananijua jua sana kule ile.
Okay. Umepata elimu Tanga kidogo na safari yako ya muziki mpaka kufika Dar, kuanza kuingia kwenye muziki ilikuwa vipi?
Da, mimi kwanza mziki nimeanza toka nipo shule ya msingi.
Okay.
Toka mdogo nipo shule ya msingi kwa sababu zamani nilikuwa napiga bendi. Nilikuwa napiga bendi shuleni zile.
Okay, zile ngoma ngoma zile.
Lakini kabla hapo mimi mamangu ni Mkristo, baba Muislamu, ila mama alikuwa ananiforce sana, si unajua kaenda kanisani ni twende kanisani, twende kanisani. Kwa wakati anipeleka kanisani, kwa nile kanisa alikuwa anasali mama ananipeleka, kulikuwa na mkongo pale. Kuna mkongo alikuwa anapiga piga drums, yani anaimba imba nyimbo za dini. Asa yule nika na mazoea naye pale, akaniambia mimi nimfundishe Kiswahili, yeye ananifundisha drums. Kwa hiyo tunabadilishana kila siku, naenda pale mimi namfundisha Kiswahili, ananifundisha drums. Yule naye alikuwa anaimba kwa sababu alikuwa anaandika pale pale nyimbo zake za dini anaimba. Kwa hiyo yule akanihamasisha, ndo nikaanza kuupenda muziki sasa. Lakini hapo hapo mimi nikitoka kanisani, kumbuka mtoto wa mtaani tu, narudi mtaani kuona maisha yale ya kiuniuni sana tu.
Okay, kimtaa mtaa.
Ndo akanihamasisha sasa kuupenda muziki, na nilivyoingia mtaani ndo nikaanza kuimba singeli sasa, hii ndo nikaimba sana, yeah.
Okay. Sawa. Singeli ulianza ukiwa shule ya sekondari, msingi?
Toka shule ya msingi naimba singeli. Toka shule ya msingi.
Okay. Na kielimu kidogo kubahatika kuendelea, ndo safari ya muziki ikabidi ianze hapo moja kwa moja rasmi.
Nakumbuka form la saba nilimaliza vizuri tu. Kapiga form 1, form 2, matokeo hayakuwa vizuri, ndo nikaingia mtaani, ndo nikaanza sasa. Nikaendelea na kazi ya muziki mpaka hivi sasa nilipofikia.
Okay. Mwisho wa kutumia jina lako lile rasmi la shule ilikuwa lini mpaka kuanza kujiita Balaa na kuanza kutafuta upenyo sasa kwenye singeli?
Nilivyotoka tu, yani matokeo alivyotoka vibaya sekondari pale. Nilivyorudi tu mtaani ndo lile jina likaanza mtaani sasa. Kwa hamna, Dar es Salaam hapa hapa Mabibo.
Ilikuwa Tanga hiyo? Okay.
Mzaliwa wa Tabata, mimi nimekulia Mabibo hapa.
Okay. Kwa hiyo jina ndo likaanzia pale.
Jina ndo likaanzia mtaani pale, Balaa Balaa, kutokana na mtaani wauni wenyewe walikuwa wanajua kabisa. Muda mwingine nafunga nao maskani wanajua hamna, anafunga nao maskani wanajua huyu hapa.
Balaa.
Yaani wameniita Balaa kutokana na vile napiga drums, nachora, naimba, wanasema sana.
Okay. Okay, kwa hiyo vipaji vyote hivi unavitumia au sasa hivi umeacha ku?
Hamna kuchora sasa hivi nimepunguza, hata hiyo drums pia. Muda mrefu sana sijakaa katika tunaona harakati za muziki huku mara huku mara huku. Mambo yanakuwa mengi.
MC Balaa jina limekuwa kubwa sana mtaani na amefungua na ngoma yake ya Singeli na nafikiri ukitafuta utaiona. Lakini mimi nimepita sehemu tofauti tofauti mtaani nimekutana nayo sana. Inaita sana, inaimba sana, watoto wadogo wanaipiga sana, bajaji, bodaboda. Hii inakuambia nini?
Mi vile kwanza nawashukuru sana kwa sababu ile yenyewe ni support kubwa anaonipa. Kwa sababu mtu mwingine anapokuwa anaisikia ngoma kwenye pikipiki anasema ile ngoma mbona watu wanaipenda sana, ngoma gani ile? Ile ngoma gani? Unakuta anitafuta kipata ndo anakuja ananijua hadi mimi kupitia ngoma yangu hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Mtaani kuna kalika kweli? Mtaani kuna kalika?
Mtaani kuna kalika kabisa, kuna kalika japo changamoto zipo kibao.
Jina lishakuwa kubwa.
Kuna kalika.
Ulikuwa unazitegemea hizi changamoto na ni gani ambazo unakutana nazo sana kwa kipindi hiki ambacho kidogo sasa hivi kuna jina Balaa anajulikana na show zake fulani anapiga na nini, nyimbo zinapigwa hata yeye mwenyewe watu sometimes hawamjui.
Changamoto nyingi tu sababu sikufichi bro, muda mwingine kama unakuta unatangazwa sehemu fulani, Balaa kwa sehemu fulani, huko anatangaza Balaa kwa sehemu fulani, afu mimi sina taarifa zozote.
Taarifa zozote.
Unakuta ni muda mwingine unarudi mtaani, wewe nini Balaa tunge 2000, naambia bwana wewe na wewe nini wakati tumepiga show sehemu fulani, naambia sehemu fulani mimi sina taarifa. Vitu kama hivyo, changamoto ni nyingi tu, lakini
Una uongozi wote unakusimamia au unasimamia kazi zako?
uongozi mimi management kama management ambayo nimeandikishana nayo mkataba sina. Ila na manager wangu Smolda yule ambaye ananisimamia, anatoka tu ananisimamia tu bila hana mkataba, nikatoka kama kunisaidia naye ananipush tu. Na familia yangu kwa ujumla.
Wewe umemwamini vipi? Kwa umemkabidhi maisha yako na familia, umemwamini vipi Smaller bila kuwa na kama meneja, bila kuwa na mkataba wa namna yoyote?
Hamna, sio kwamba yani kwamba mimi nimetokea kumwamini tu. Yani mimi yani umetokea tu kumwamini true.
Unajua muziki una mambo mengi na kunapotokea pesa, kunapotokea swala la pesa bana.
Muziki una mambo mengi nalijua, lakini true nimetokea kumwamini tu kwa sababu kutoka nilipokutana na yeye mpaka hapa nilipofikia akaniongoza vizuri. Hata kama akiniongoza vibaya mbele sawa, sijui na haitowezekana, haitokuja, lakini kaniongoza vizuri.
Okay. Watu wanaona unapendeza na nini, wanajiuliza chochote kitu kinapatikana kweli au
Kupendeza kawaida tu, kupendeza kawaida. Kila mbona kuna watu wanafunga, mwingine anafunga sio msanii lakini anafunga kumzidi hata msanii.
okay.
Ipo.
Sawa. Mpaka tangu jina la Balaa limekuwa kubwa, shows ngapi umepata zile ambazo unaamini kabisa hapa nimeingiza pesa ya jasho la muziki wangu?
Show zipo lakini za kawaida kawaida tu hivyo tunapiga. Lakini kusema show kama show bado, kwa sababu ndo kwanza naanza sasa hivi. Show napiga tu za kawaida kawaida.
Okay.
Napiga.
Kwa akija mwandaaji, we kiasi chako cha mwisho cha kufanya show ni kiasi gani?
Hapo tena akimtafuta meneja yangu.
Kule kule tena kwa meneja.
Yeah.
Okay. Sawa. Tumeona collab za Singeli na wasanii wa Bongo Flava ni chache sana, sio nyingi, na interaction pia imekuwa sio kubwa sana. Kipindi hiki ndio imekuwa kidogo inaonekana sana, Dulla Makabila, Rayvanny, Meja Kunta, Lavalava. Kwako umejipangaje baada ya Nakuja, kuna collab yoyote inafuata na umeangaliaje pia wasanii wa Bongo Flava?
Collab nimefikiria kufanya na wasanii wakubwa, lakini si ndio unajua vitu kama vile navyo vinataka connection.
Okay. Unamwangalia nani, unamuona nani sana kwenye collab na MC Balaa, labda kupitia SamMisago TV unaweza kumwambia na ikawa ni rahisi pia kumfikia?
Msanii ambaye natamani nifanye naye kazi hata sasa. Wasanii wengi tu.
Nitajie wawili watatu, ni wengi najua.
Ndio, unajua bwana vitu hivyo navyo. Hiyo nayo inakuwa ni siri ya kambi.
Kwa bado pia hutaki kusaidika kupitia hapa?
Hamna, nataka kusaidika.
Sema ni nani unamtaka kwenye collab?
Kwa mfano labda niseme natoa remix anakuja msanii mkubwa ambaye nitataka akae pale.
Nani?
Pale mimi naweza nikamweka hata Lunya pale akakaa.
Okay. Hujaona engo yote ya msanii wa kike? Lunya tunafahamu ya kwenye rap nini yuko vizuri.
Kwa upande wa wanaume nimezungumzia.
Kwa usanii wa kike?
Wasanii wa kike naweza nikamweka hata Maua Sama, hata Gigi.
Gigi imekuwa akitajwa sana. Kwa nini Gigi?
Hamna, si mtu kama mtu unajua anajua tu. Kama anajua anajua. Kama anapita anapita, si msanii, kwa nini yeye si msanii?
Bwana we. Bwana we. Umenifanya niulize kuhusiana na mahusiano yako bwana.
Mahusiano
Ya kimapenzi.
Sababu inaonekana kwa gigi kidogo unang'atang'ata sana maneno.
Hamna bwana, mimi sina mahusiano kwanza, mimi bado mdogo sana unajua.
Okay.
True.
Haujawahi kuwa unajua kuna ile wakati mtu anataka kutoka anakuwa na matamanio na labda star fulani na nini. Haijawahi kutokea kwako hiyo?
Mimi haijawahi kutokea, nawapenda tu kama dada zangu.
Kina Wema.
Kama dada zangu, kama wasanii wenzangu.
Okay.
Yeah.
Mpango wako ni upi kwenye Singeli? Malengo ya Balaa MC ni yapi kwenye mziki wa Singeli? Tumeona tayari mtaa umekufahamu, tayari watu wengi wanajua kuhusiana na wewe, tayari wengi wanajua nakuja. Malengo yako ni yapi?
Mimi nataka malengo yangu mimi kwamba muziki wangu uzidi kuwa mkubwa, ufike mbali, na mimi nipige hatua, nifike pale napotaka kufika. Tuchukulie mfano kama alipofika Blaza Diamond pale. Sasa mimi nifike na kumzidi hata yeye.
Okay. Kupitia mziki huu wa Singeli.
Kupitia muziki huu wa Singeli.
Sawa. Unahisi Dulla Makabila, Meja Kunta, platform ambazo wamezipata hawajazitumia vizuri kufikisha mziki wa Singeli mahali fulani? Kwa sababu tuliona Wanga ilikuwa kubwa sana na ngoma zingine.
Wamefikisha na muziki umefika unajua. Muziki umefika. Ila tu labda niseme bado hujafika pale ambapo unapotakiwa kufika. Lakini ndo unafika sasa, unazidi kwenda muziki. Muziki unaenda.
Sawa. Nipangie namba 1 mpaka 3 kwa upande wako kwa wasanii wa Singeli.
Namba 1, yani nawakubali. Wasanii bwana, mimi nawakubali wasanii wa Singeli. True, nawakubali wote kwa sababu wote tunafanya vitu vizuri yani.
Sawa, wako wengi. Nataka unipangie top 3 yako.
Wote tunafanya vitu vizuri. Sawa, hao wapo moyoni mwangu, lakini mimi najua wasanii wa Singeli wote wanafanya vitu vizuri. True, amini. Kazi wote wanafanya nzuri. Kazi wote, kazi zetu tunafanya nzuri.
Kazi nani ambaye unamuona kabisa kwenye kwa Balaa MC nani?
Labda mimi niseme kwa wasanii labda wa Singeli. Niseme kidogo ni msanii, unajua kuna wasanii wengine unajua wanakuja vibaya vibaya tu yani. Kwa sababu hata ukifikiria, angalia, tumchukulie msanii wa Singeli Balaa MC, Balaa MC anakuja vibaya man. Balaa MC ndo msanii ambaye namuhofia sana yani, kwa sababu anafanya vitu vya tofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeona show nyingi kidogo unafanya mikoani sana. Hapa Dar es Salaam sio vile ambavyo imekuwa kubwa. Tunaona unafanya kwenye matamasha sana ya TV, EFM. Mpango ni upi na management yako kuhusiana na kuwafikia mashabiki wako wewe kama wewe?
Show tutaandaa tu, japo mikoani huko, mikoani ndio tunapiga piga sana, lakini show tutaandaa hapa Dar es Salaam hapa tutaandaa tu.
Okay. Sawa. Baada ya nakuja tunategemea nini ambacho kinakuja pia kwa Balaa?
Kazi zipo nyingi tu, mimi naambia mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kunisupport katika muziki wangu, na kazi zipo nyingi na nzuri tu.
Okay. Na itachukua muda gani pia kuachia kazi nyingine?
Kazi zitatoka, nasikilizia kwanza.
Okay.
Kwa sababu inakuja yenyewe bado.
Ya moto.
Yeah.
Video vipi?
Video ile ipo low quality, tulipanga true ipo low quality ile video, tulipanga mpango wa kuirudia, lakini mambo hayakukaa sawa kidogo. Lakini ile video tutairudia.
Okay. Sawa. Nafasi hii pia ni ya kwako MC Balaa kuongea na mashabiki zako, na nini cha kuambia kupitia SamMisago TV?
Ya, mimi cha kwanza nawashukuru sana mashabiki zangu kwa support wanaonipa na waendelee kunisupport. Mimi nawashukuru sana.
Okay. Maliza basi na kionjo kidogo tena. Wape. Unajua ni ngoma yao.
Ili hapa hii.
Wape goma lao. La mtaa.
Ili hapa hii. Na ukiwa nitakupeleka kwa mama, sio utani, yani amekumisi sana. Mwenzio nimekumisi mamilo, usipokuja kia Mungu nitaumia lo. Nakupenda mimsela sobisho, njoo basi mwenzako nimemisisho. Si ulitaka hela wigi nikakupa, hata kijora kwa masara nsharipa. Panda.